Mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho chini ya mwavuli wa Kenya Connect, James Musyoka, alisema kitovu hicho cha teknolojia kitasaidia kuvunja vikwazo vya elimu katika jamii ya vijijini ya Wamunyu.
Us together to be the guiding star of this EdTech Hub. We know that many more partners will come to support this EdTech Hub so that we can educate and reach out to future generations and be able to solve problems.
Akizungumza na wanahabari, Kawaya alisema iwapo teknolojia inaweza kutumika kusukuma maji kutoka mitoni kwenda kwenye matangi ya maji katika nyumba za wakazi, basi haina haja ya kutembea mwendo mrefu kutafuta maji.
Because you walk around the constituency, there is lots of dams and rivers, there's a lot of water, but the problem is getting that water from where it is to where it is needed. And then I asked myself, then why don't I use technology to assist? And I decided to create a model based on IoT, Internet of Things. So which I tested, and now there's a community, you're getting water through IoT.
Aidha, mbunge huyo alisisitiza kuwa kuna pengo kubwa.
Projects and viable projects that can run even when you are not a member of parliament without recurrent expenditures. And that's where we must go technology so that some of the works that are supposed to be done by people who then must be paid with resources that are not available can actually be done by micro computers like the Raspberry and others.
Ujenzi huo uliwezekana kupitia mchango uliotengwa na familia ya Daktari Isaac Minae, mwathiriwa wa ajali ya shirika la ndege la Ethiopia, na washirika wengine ambao walisisitiza haja ya kufichuliwa mapema kwa teknolojia yenye manufaa kwa vijana. Kituo hicho kitahudumia zaidi ya wanafunzi 18,000 ambao wanajumuisha wanafunzi, walimu na wananchi kwa ujumla. Chombo hiki kinapaniwa kuboresha mafunzo katika maeneo ya vijijini na hasa shule za umma ambazo baadhi yake zina vifaa vya kujifunzia visivyotosheleza.
About technology is when it brings people together. And I have seen that one today.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.